Naitwa Apostle Johaness John. Nataka leo nikupe taarifa ya mambo ya siku za mwisho ambayo lazima tuwe makini nayo. Ukiona haya yanaanza kutokea kwenye maisha yako, chukua hatua mapema, anza kuyaondoa ili usije ukaingia kwenye kundi la watu ambao wataenda kumwasi Mungu. Maisha ya watu wengi hapa duniani kwa sababu ya kushindwa kukosa ufahamu fulani, tumejikuta tunaangamia. Maandiko yanasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lakini taarifa hii ninakupa dakika hii, itumie, izingatie, itafakari zaidi ili maisha yako yawe salama. Kuna watu wengi hapa duniani wanapitia changamoto, vikwazo, maumivu, kukata tamaa. Wengine wamefikia hatua wamechoka kabisa. Wengine wamefikia hatua wamekosa mwelekeo kabisa. Ni kwa sababu ya baadhi ya mambo ambayo Mungu ameshatuonya, lakini watu wengi hatujui kwa sababu hatufuatilii maandiko. Maonyo namba 1, unabii namba 1, utabiri wa maisha yako namba 1. Chochote unachokihitaji kipo kwenye maandiko matakatifu. Leo nataka tafakari juu ya neno hili ili uokolewe, maisha yako yasije yakaangamia. Ukisoma kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwapo na nyakati hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe moja, wenye kupenda fedha pili, wenye kujisifu tatu, wenye kiburi nne, wenye kutukana tano, wasiomtii sita, wasiowatii wazazi sita, wasio na shukrani saba, na wasio safi nane. Nataka nikuulize na nataka upige picha kwenye jamii. Je, watu sasa hivi hawajaanza kutukana? Je, watu sasa hivi kuna watu ambao wanawachukia na wanaweka bifu na wazazi wako wazi wazi? Je, kuna watu ambao hawako safi wanafanya uchafu? Je, nataka nikuulize, sasa hivi kuna watu wengi wana kiburi, kuna watu wengi wanajisifu, kuna watu wengi wanapenda pesa, kuna watu wengi wanajipenda wenyewe. Kwa hiyo hizi ni ishara za siku za mwisho ambazo Mungu anatuonya, anahitaji tuwe makini. Watu wengi hapa duniani tunataka tumuone Bwana, tubadilike, tustawi, tuwe nyota, tuwe watu ambao tutaacha historia ya kudumu hapa duniani, lakini bila kujua kanuni za Mungu na sheria ya Mungu, ndugu yangu, hatutofika kokote. Watu wengi hapa duniani, mambo ya kidunia yametuteka, mambo ya kidunia yanatutawala, mambo ya kidunia yanatukosesha fursa kabisa kubwa ya kumjua Mungu na kufanikiwa kimungu. Nataka nikuambie hivi kwamba pesa za kishetani zitakufikisha wapi? Maisha ya kishetani yatakufikisha wapi? Kumpenda giza au kumpenda shetani kutakufikisha wapi? Ni kweli unapenda kutukana, lakini matusi yatakufikisha wapi? Ni kweli una kiburi, kiburi kitakufikisha wapi? Ni kweli unapenda fedha kuliko maisha ya watu wengine. Je, fedha itakuzika au itakupeleka wapi? Watu wengi hapa duniani tunawadharau wazazi, lakini nataka nikuulize hivi, mbinguni utaenda kwa kuwadharau wazazi? Kuna vitu kwenye maisha tusipoviondoa leo tutakuja kujuta baadaye. Ni kweli tunatenda mambo yasiyompendeza Mungu, ni kweli tuna kiburi, ni kweli tunasengenya, ni kweli tunaishi maisha machafu kabisa, lakini maisha hayo hayatukupeleka popote. Dakika hii ukianza kubadilika, nataka nikwambie Yesu Kristo ataweka makazi ndani ya maisha yako. Kumbuka ndani yako kuna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu unamchefua unapofanya mambo yasiyofaa. Mambo yasiyofaa hatukupeleka mbinguni, hatukupa mafanikio, hautostawi hata uwe na utajiri kiasi gani. Kama hauna Mungu, yale ni makapi, yatapeperushwa na upepo, utaondoka ule utajiri. Leo anza kumwamini Kristo, anza kuishi ndani yake, na kupa uhakika mambo yataanza kubadilika kwenye maisha yako. Watu wengi hapa duniani tunaishi kwa presha, wasiwasi, mashaka, tunahisi Mungu ametuacha. Lakini leo tusiwe na presha kwa lolote, tumtangulize yeye na kupa uhakika atayanyosha mapito yetu. Leo mapito yako yameshanyoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.